Mke wangu, najua kwamba Ruthi amekukosea. Pokea basi hata simu yake. Kwa nini unashindwa kupokea simu ya mtoto? Hujui huko amekutana na nini? Mke wangu, nakuomba. Ama basi twende tukamchukue. Punguza hasira. Yule mtoto anaweza akawa amekutana na majaribu makubwa, anataka kurudi nyumbani. Kama ulivyonielezea ndo hayo ambayo ameyakuta, ndio maana anapiga simu kwangu na kwako. Mke wangu, twende tukamsaidie. Usije ukakuta kwamba unafikiri unajenga ukaja ukabomoa. Yule ni mtoto, vitu anavyoviwaza havielewi na havifikirii. Hata kama amefikisha ama anakwenda miaka 18, lakini bado ni mtoto. Ubongo wake wa kufikiria bado hauwezi kuchambua mambo vizuri katika akili yake. Tafadhali Mama Ruthi, msamehe.
Dorian ni mume wangu, nakuelewa vizuri sana. Unafikiri roho hainiumi? Inaniuma, lakini nimempeleka kule ni kama mafunzoni, aweze kujua kwamba sisi tunamjali, aweze kutuheshimu. Leo na kesho, yani ukimbebabeba atafanya tena tukio lingine. Mwache alale usiku kule, akija hapa nyumbani atakuwa na nidhamu. Na jinsi nilivyoiona ile nyumba, haina hata mwanamke wa kuifanyia usafi. Mbu zimng'ate, ikiwezekana mende na alivyomwoga. Akija hapa adabu debe. Mume wangu, pole kwa swala hili, itabidi niende kinyume kidogo na wewe. Mimi nataka ajifunze, sio kwamba namtesa. Mimi ni mama yake na wewe ni baba yake. Najua namna gani unavyowapenda wanao, lakini huyu mwache ajifunze kwanza.
Kwa kweli sijui kama naweza kupata usingizi nikijua mmoja wa watoto wangu yuko kwa hao wanaume vibaka. Sijui atakachomfanya mwanangu ni kitu gani. Na kwa kweli natamani ningekuwa na uwezo wa kwenda kumchukua, lakini unajua siwezi kwenda kinyume na wewe mke wangu. Najua kila kitu ambacho nakipanga kwa ajili ya watoto wetu ni kitu ambacho ni kizuri na salama, lakini hili linanipa hofu kwa kweli. Mke wangu, likiisha hili nitafurahi, na Ruthi wa zamani akirudi pia nitafurahi zaidi, lakini sikufichi, ninawoga kama mzazi na ninawaza itakuwaje, lakini ngoja kwanza niwe na akili kama ya kwako kwamba kila kitu kitakwenda sawa, na niamini hivyo kwamba kila kitu kitakwenda sawa.
Mume wangu, hakuna kitu kitakachomtokea mwanao. Twende tukalale bwana. Kwa jinsi nilivyompiga yule kijana, nakwambia tena, hata thubutu kumsogelea Ruthi hata kidogo, kwa sababu anajua kabisa kitu kitakachofuata hakitokuwa kizuri. Kwa hiyo usiwe na shaka, mimi najua ninachokifanya. Twende basi, twende mume wangu. Huna haja ya kukaa hapa na kuanza kuwaza na kutembea hapa na pale. Hapana, twende mume wangu tukapumzike. Kesho asubuhi nakwambia saa 12 utamwona mwanao hapa. Mimi nakuhakikishia yule mtoto namjua, hapendi shida na hapendi maisha magumu. Anapenda furaha na anapenda kupata starehe. Kwa hiyo kule tena nimemwambia yule baba ikiwezekana ampikie njugu mawe ili asiweze kurejea tena hata mara moja.
We mtoto wewe, hebu twende ndani huko ukalale. Mimi nitalala sakafuni, wewe utalala pale kitandani. Unafikiri ukikaa hapa nje ndo kutakucha haraka? Ndugu yangu, usiku utauona mgumu, usiku utauona mrefu. Hizi ndo nyumba zetu, zoea. Kasuku unayemuona barabarani, yule wa barabarani, lakini huyu Kasuku anayekaa hapa, mtoto wa Deodatus ndo mie. Hayo mambo mengine hebu achana nayo. Kama niliongea labda nilikuwa nimemegeka ulimi, nilikuwa sijui ni kitu gani nilichoongea. Sasa ndugu yangu wewe, kwenu nyinyi matajiri, lakini kale kakitanda ni kazuri, wewe ukilala pale nakwambia tena utasikia usingizi haraka na utaishia usingizini. Ndugu yangu, soma. Sisi wenyewe maisha kama yale tunayatamani kwa kweli. Na hivi mamako ashanikatia mbao, yaani sitamani hata kukugusa. Ndugu yangu we nenda tu salama, lakini lala kwanza kukuche. Maanake nimempigia mamako, mamako hata hapokei simu. Maana yake kana kwamba amekugwaya.
Mi nataka kwenda nyumbani, sitaki kulala hapa, sitaki kulala, ni pachafu. Nataka niende zangu nyumbani, niende kwa mama nikamwombe msamaha. Pigie tena, we Kasuku ulinidanganya. Ndo maana Imelda alikuwa anasema uko kama Kasuku na unaongea sana, lakini sasa ukumbe wewe mwenyewe unaishi maisha magumu, unaniambia utanipatia maisha mazuri. Kasuku, lakini kwa nini umekuwa muongo namna hiyo? Kidogo nikatae shule kwa sababu yako, kumbe Kasuku mwenyewe ni masikini, hana chochote. Kasuku, uliniahidi gari, liko wapi sasa? We mwenyewe kumbe hata una gari, unalala.
Hivi we mtoto unafikiri bila kukwambia ukweli we ungezimika kwa Kasuku? We mwenyewe si ndo ulikuwa ushanipenda tena ndo ushakorogeka kama kitu gani? Unafikiri bila mamako kujua we ungejua ukweli wewe? Sikiza nikwambie mtoto. Eh? Zile zilikuwa tu ni gia za hapa na pale. Unajua yani sisi wanaume tuna uongo mwingi sana wewe, na sio kila maneno unaoambiwa uyaamini. Mengine chuja kwa akili yako. Ina maana wewe ukuchuja uliniona mimi nafanana na hivyo vitu? Ama kwa mavazi nilokuwa nimevaa yale ya kisharobaro? Ndugu yangu sikiza nikwambie, tena nikwambie ukweli, baada ya kupigwa mibao akili zimenikaa sawa. Hapa nakula kwa baba, nalala kwa baba. Yaani unavyomwona mzee wangu huyu ni kuongea mwanzo mwisho. Mzee wangu hayuko Ulaya wala nini. Ulaya yenyewe naisikiaga tu kwenye mitaarifa habari huko. Wala hata yani hata ndoto za kufika huko sina, kwa sababu hata hiyo hela wenyewe sina. Ndio hivyo niko hapa na bangaiza bangaiza. Sasa chaguo ni lako, umempenda Kasuku.
Shindwa na ulegee, shindwa na ulegee mwili mzima. Nimempenda Kasuku yupi? We kaka wewe, ndo maana sitaki kulala, sitaki kulala, na nitaenda kumwambia mamangu kila kitu ulichokifanya. Muone kwanza, sitaki kabisa kuwa karibu na wewe muongo. Huna chochote, maisha yako yenyewe ni ya uongo tu, na ndio maana baba yako ameniambia ukweli. We nenda zako bwana, kalale, mi nitakaa hapa hapa mpaka kukuche niende nyumbani, kwa sababu nikikuangalia mama alikosea, angekupiga mpaka avunje hizo taya, hata kuongea ushindwe, kwa sababu we ni muongo. Kwa nini ulikuwa unanidanganya? Ndivyo unavyowadanganyaga na wasichana wengine, unawaingiza mjini kama ulivyoniingiza mimi, kidogo nijiue kwa sababu yako. Kumbe huna chochote na sio lolote, ni mjinga mjinga, mwizi mkubwa wewe, kibaka. Vipi Mablichi, uko poa? Nimeagizwa pesa ulizouza zote za wiki nzima, nimeagizwa hapa nipeleke kwa huyo mama mwenye nyumba, na kama unavyonijua mimi ni mtoto wa kambo wa mama mwenye nyumba. Kwa hiyo uliniona pale nyumbani pindi ulipokuja kuchukua mkataba wako. Kwa hiyo nilichokuja kukifata ni pesa na sio longolongo wala maelezo marefu, kwa sababu mnajua nyinyi watu ambao mnaachiwa muuze sehemu huwa mnaitawala kama ya kwenu na kujikuza kana kwamba wewe yani sasa ndo mmiliki wa hii duka. Naomba unipatie pesa niweze kuondoka tena bila kuchelewa tafadhali, sina muda wa kupoteza. Unavyojua mama kule nyumbani ananisubiri naye niweze kumhudumia, eh? Nisikilize nikwambie tena, nisikilize vizuri wewe. Yule mama alisema nisimpatie mtu yoyote pesa na pesa ziende benki. Kwa hiyo message inaingia kwenye simu yake na pesa tayari ameshazipata. Ndugu yangu, kama ulikuwa na mpango wa kuja kuchukua pesa ukafanya mambo yako, basi pesa hazipo, labda ukavunja benki kule uzichukue. Na mimi unajua hii ni kazi yangu ya muhimu sana. Unajua hii kazi inanilipia kodi, alafu unataka tu kuja kuchukua pesa kiurahisi, eh? Sikiliza nikwambie, na kama ilikuwa ni kukupa pesa, yule mama angenipigia simu. Hajanipigia simu, hajaniambia chochote. Yaani umekuja kama sabuni vile, unataka nikupe pesa? Pesa ina maandishi. Pesa haina ndugu, haina mtoto, haina jamaa, haina rafiki. Yaani unataka mimi wema, yani ni kama mjinga mjinga vile. Kwa taarifa yako ndugu yangu, rudi tu nyumbani. Kama ulikuja na mguu, rudi na mguu wako, kwa sababu huna unachokipata. Nadhani nishakueleza vizuri.
Ulikuwa na uwezo wa kuweza kuzungumza na mimi vizuri. Unanipigia kelele. Unajua hili duka ni la familia ama unafikiri ni duka la babu yako? Eh? Sio kisa unafanya kazi hapa unaweza kumjibu kila mtu vile unavyotaka. Naweza nikakufanya ukafukuzwa kazi hapa. Huna nidhamu. Badala uwaheshimu mabosi zako, unajibu tu ovyo ovyo. Wewe ni wa kuniambia mimi nitembee kwa mguu, wakati kuanzia sura mpaka ugoko umechorwa alama za barabara. Mwenda wazimu wewe. Tena wakati mwingine nitafanya uondoke hapa kama mwizi. Huna akili. Nimekuja kwa vizuri, nimekuambia unipatie pesa, ungeniambia pesa haipo. Nimeshapeleka benki. Maneno mengi ya nini? Ili uonekane kwamba wewe mwamba, jemedari wa maneno ama kitu gani? Eh? Ngoja tutaona utadumu hapa kwa muda gani. Walipita wenzako wenye kelele kama wewe. Kwa taarifa yako, Wema sitishiki. Walipita kama mimi lakini hawakuwa kama Wema. Upo dada? Najua tabia zenu sana nyinyi watoto wa mabosi. Kama lilikuwa duka lenu la familia ungeajiriwa basi wewe. Mbona nimekukuta unampikia yule mama pale nyumbani? Maana yake ufurukuti. Sasa tuache sie tunaojua kufanya kazi tufanye kazi. Mambo ya kuingiliana katika kazi hayo sio mazuri. Jua mipaka yako. Cheza na jiko nicheze na duka. Unakuja kuniletea ujinga? Hivi unafikiri mimi siwajui vibaka kama nyinyi? Nawajua vizuri kwa sababu mimi mwenyewe kibaka. Umekaa pale umepika mtori, umepika uji, umepika sijui vitu gani. Umechoka sasa, unaona uje umlagai Wema. Siingiliki hivyo. Mwambie huyo mama yako anipigie simu. Ndipo nitakapokupa pesa, na sio kukupa tu pesa. Uje na karatasi ya maandishi iliyogongwa na muhuri na barua ya serikali za mitaa uambatanishe. Nikipewa kazi na maelekezo nafuata kama ilivyo.
Mimi nilikuwa kwenye kikao. Hayo matusi yote unaonitumia ni ya kazi gani? Kwa nini usiwe mstaarabu na mvumilivu ukasubiri kwamba nitoke kwenye kikao alafu kisha tukaweza kuongea? Nini ambacho kinakufanya ukanitukana? Eti Ulikuwa una shida gani na mimi? Eh? Kama ni pesa tayari nilishakutumia. Kitu kingine ni nini?
Ina maana mimi siruhusiwi kukutafuta? Na kama nimejisikia kuongea na wewe siruhusiwi? Kwa sababu ulikuwa kwenye kikao. Si ungetoka ukanieleza kwamba uko kwenye kikao? Unafanyia kazi kampuni ya nani? Si ya yule mke wako? Ama si ulisema kila kitu kiko mikononi mwake? Sikiliza nikwambie. Mimi nyumbani kwako nimeshaenda, nimemwambia Lati ukweli kwamba wewe ndo mwenye ujauzito huu. Sasa sikiliza masharti yangu. Ninachotaka ni ndoa. Na sitaki tena kusubiri. Nimechoka kusubiri. Nimechoka kusubiri kulegalega. Nataka mtoto wangu azaliwe ndani ya ndoa. La sivyo nikaitoa hii mimba sasa hivi. Na huna chochote cha kuweza kuniambia. Tena nataka mtoto wangu aandikiwe urithi mapema, kwa sababu yule mke wako naona sasa anataka kupanda watu wazima kichwani. Alitafuta. Alivitoa wapi? Alikuwepo peke yake? Wewe si ndo baba mtoto wangu ama? Eh?
Hivi unajua Cindy, sikuelewi. Nimeshakuambia hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kutoka. Nikwambie tu, hivyo vitu viko kwa jina la mke wangu. Hata kama nikimwacha, hata kama tumeachana leo, tambua mimi sina ninachomiliki zaidi ya nguo ninazovaa. Kwa hiyo huyu mwanaume ambaye unataka kwenda kufunga naye ndoa ndo mwanaume ambaye anamiliki nguo pekee. Hii kampuni unayoiona ni kama mimi nalipwa mshahara tu hapa. Kwa hiyo ukiamua kuyaharibu, tambua huyo mtoto utamlea mwenyewe, kwa sababu kutakuwa hakuna pesa yoyote ile ya kuweza kumlea. Umeenda kumwambia Lati ukweli, si ndio? Sawa, hakuna shida. Sasa nikwambie tu, hizo mali utazipata peponi, kwa sababu mimi niko tayari kukuoa. Sina chochote cha kupoteza, si mimba.
Unasema nini wewe? Unioe uje uniweke kama kapuku? Eh? Unajua mtoto anatunzwa kwa gharama. Kuna vigari vya kutembelea, kuna vitu kibao vya kuchezea, kuna maziwa, kuna pampers, kuna vitu gani? Halafu nani amtunze mtoto peke yake? Wakati tulikuwa tunafurahia jambo hili, nilikuwa peke yangu. Sikiliza nikwambie we bwana, usitake kunitibua na ukapandisha nyongo juu. Nimeshakwambia. Na kile kipesa ambacho unanitumia sio kipesa ambacho kinaweza kulea hii mimba.
Kwa taarifa yako, ongeza pesa. Nahitaji kula vizuri. Na nimekuambia kabisa, mtoto wangu anahitaji urithi. Utamwandikia urithi. Sijui utamtolea wapi, lakini nataka umwandikie urithi kama alivyokuwa Ramadhani. Umesikia eh? Nimeshakwambia. Nikinyanyua mguu wangu hapa. Nikinyanyua mguu wangu hapa we bwana, pesa iongezeke.
Kwa hiyo unafikiri umekuja kunikomoa ama umekuja kufanya nini hapa? Sikiliza nikwambie Cindy, hii ni ofisi, sio genge la wauni. Kama ni masuala ya ujauzito, masuala ya ndoa, masuala yanayohusiana na wewe, utanipigia simu, tutazungumza huko. Na kuanzia leo hii mimi kama Mr. Lee, hautoingia hii ofisi kama unaingia kwenye choo cha stendi. Utaingia kwa adabu na ukishajirekebisha. Mimi ni mwanaume, usifikiri kwamba unanitishia. Nakumbuka Lati sijamwacha, na kwa taarifa yako naweza nisimwache, alafu tukaangalia hapo utakapofika ni wapi, kwa sababu mimi usiniletee vitu vya ujinga hata mara moja, na usije hapa kwa ajili ya kuja kunitishia. Pesa niliyokupa inakutosha sana, tena zaidi sana, naweza nikaipunguza badala ya kuiongeza. Toka hapa na kimimba chako, toka! Huyu mwanamke mjinga sana, nimeshaenda kujitafutia matatizo Mr. Lee. Kalikuwa kanaficha tu makucha yake, angalia namna gani ambavyo kametoa makucha. Sasa huyu mimi nitamkomesha. Harusi si amesema anataka iwe mapema? Harusi ni kesho, lakini huko nyumbani nitaendaje kuongea na mke wangu? He, nitamkuta amefura Lati. Siwezi kumwacha Lati, iwe isiwe, siwezi kumwacha. Lazima nifanye kitu. Harusi ni kesho jioni, na nitamtumia tu ujumbe, hata kujipanga hata ujipanga. Nitamtumia hiyo pesa kuweza kuandaa harusi. Yes, najua mwenyewe ni nini nitakachokifanya. Mimi ni Mr. Lee, sitokubali kuendeshwa tena hata mara moja kama Eric alivyonifanyia. Nitasimama katika mstari uliokuwa haki na sawa.